E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, licha ya sekeseke kubwa kuendelea kwenye mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana, leo sekeseke la Tanasha Donna Oketch pamoja na ZUCHU, watu wengi sana walikuwa wanategemea sana au wanafikiria sana kuhusiana na nini ambacho DIAMOND Platnumz atakisema kuhusiana na hili swala la mama yake kuonekana kwamba amevutiwa sana na Tanasha Donna Oketch na anatamani DIAMOND Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch na sio ZUCHU, kutokana na ile comment ambayo Mama Dangote aliweza kuipini shabiki mmoja ambaye alisema tutafurahi kwelikweli endapo Tanasha Donna Oketch ataolewa na DIAMOND Platnumz alafu ZUCHU aachwe tumcheke. Na Mama Dangote akawa ameipini ile comment, so watu wakasema kama Mama Dangote kaipenda hii comment, it means kwamba hata yeye pia moyoni mwake atafurahi sana endapo DIAMOND Platnumz atamuoa Tanasha Donna Oketch. So watu wengi walikuwa wanasubiria kauli ya DIAMOND kwa sababu amekuwa siku zote akimkingia kifua ZUCHU pale ambapo mitandao inakuwa inamuandama. By the way, of course ZUCHU aliandamwa sana toka siku ya jana. Oh, aliandamwa kinyama, kina Mange Kimambi, kina nani, wote walimwandama kwelikweli ZUCHU kwa maneno makali, maneno ya kejeli, maneno ya hapa na pale na nini, unajua zile. Walimwandama kwelikweli. So kama tu ambavyo ilikuwa kwa Mange Kimambi, jinsi ambavyo Mange Kimambi alisababisha mpaka ZUCHU akaanza kumwandama kwelikweli, kwamba ZUCHU kwa DIAMOND Platnumz ni anapoteza tu muda, hamna mtu ambaye DIAMOND Platnumz sio kumuoa ZUCHU, ni ZUCHU anang'ang'ania tu, lakini DIAMOND anampiga tu matukio na nini. DIAMOND alijitokeza na kumtetea ZUCHU na kusema mimi nakupenda ZUCHU, usisikilize maneno ya watu. Na kwenye show pia ya Sumbawanga aliweza kuimba kwamba kama ni kuachana basi Mange Kimambi atasubiri sana. Walikuwa wakiperform ngoma yao watasubiri ya kwake DIAMOND pamoja na ZUCHU, au sio? Sasa mpaka sasa hivi story imekuwa opposite kwa Tanasha Donna Oketch. DIAMOND Platnumz mpaka sasa hivi nimejaribu kupita huku kwenye page yake nione labda kutokana na jinsi ambavyo watu wanamshambulia sana ZUCHU, inawezekana hata tu kaposti picha yake kuonesha kwamba mimi mama wewe ndio uko moyoni mwangu. Au kaandika ka ujumbe kokote kale kanakompa yani kanakoonyesha kwamba labda kanampa moyo ZUCHU kwamba bwana ZUCHU usijali maneno ya watu, mimi nakupenda wewe. Lakini mpaka sasa hivi DIAMOND Platnumz kakausha. Kwa hiyo kukausha huku it means kwamba wenda pia DIAMOND Platnumz anaona yes, kiukweli nampenda Tanasha Donna Oketch, you know, ndio maana hajamtetea ZUCHU kwa sababu DIAMOND amekuwa akimtetea sana ZUCHU pale inapokuja swala la ZUCHU kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akimtetea sana. Lakini kwa hili la Tanasha Donna Oketch, DIAMOND Platnumz katulia kabisa. Na inaonekana DIAMOND ni kweli kama ambavyo aliweza kusema Tanasha kwamba DIAMOND ni mtoto wa mama, anamsikiliza sana mama yake. Kwa hiyo kama mama akamchagua Tanasha, basi DIAMOND Platnumz huenda hana usemi. Unaona bwana, hana usemi, ni atamuoa tu au akae kimya, lakini hawezi kujibu chochote, labda akae tu kimya, aangalie hatima yake itakuwa ni nini. Nataka niwapitisha kwenye comment za watu wanaomcheka ZUCHU. Kama huyu hapa anasema,
Mwacheni binti chapati wa watu jamani, mtamuua na silesi. Huyu akaja akasema kwamba akome akome kupenda hovyo. Ipo siku. Huyu akaja akasema kwamba si huyu huyu alituambia Zanzibari hatoki kiboya. Huyu akaja akasema Zanzibar ipi hiyo? Huyu akaja akasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba ZUCHU anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na DIAMOND Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba ZUCHU si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi. Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na DIAMOND Platnumz.
Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Huyu akaja akasema hani nakupenda. Kwa sababu kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko. Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa. Kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli, ZUCHU anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli namuonea huruma sana ZUCHU. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema namuomba kwamba nadhani atakuwa imara na haya yote atapita. Yeye ni mwanamke imara sana na nadhani hata hili pia alilijua before kwamba litakuja, alafu akadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all know utaguswa hivi arudi tena. Siwezi kukubali mwanaume anifanyie kwamba mwanaume anifanyie kila ambacho alikifanya Diamond Platnumz kule South Africa kila saa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mama Dangote kashafanya yake, kwa sababu kwamba nyei familia itajiletea madhara kwa wadada wa watu halafu ghafla. Huyu akaja akasema pia kwamba hujapenda. Huyu akaja akasema alivyosema siku ile kuwa hajawahi kuzagamuliwa na mtu zaidi ya Quavo au kasahau. Unaona bwana, watu wanakumbushia tu hapa matukio.